Nothing much to say about the game because we are not sure whether we are playing our age mates or what. So we do not have worry about it because the structure, everything is not resembling the results of the game.
Any question?
How to prepare for next match?
We are just going to be normal. We are going to do whatever we have to do. We are going to be simple. We are not going to be hard on the kids. We are just going to take it easy.
The problem was it? What is your problem today?
There's no problem.
So
We just lost the game. That's it. We are fine with it.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha na hakuna shida kubwa kwa wachezaji wa pande zote mbili. Lakini ni wapongeze wapinzani wetu, wamecheza vizuri. Sisi tumewazidi kwenye sehemu nyingi sana. Inawezekana maandalizi yetu ya muda mrefu, kwa sababu timu hii ambayo imecheza leo ndio mabingwa wa CECAFA wa under 17. Kwa hiyo utaona kwamba tulijiandaa muda mrefu na wachezaji tumekaa pamoja muda mrefu, na namba kubwa ya wachezaji wetu walikuwa wakichezea kwenye timu yetu ile ya under 20. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa wa kucheza mashindano. Tumeweza kuwazidi kwenye sehemu nyingi, kwenye kujilinda, kuandaa mashambulizi na kufunga vile vile. Kwa hiyo yote kwa yote tumecheza vizuri, tumestahili kushinda mchezo na tumeshinda.
Kocha, katika kikosi chako ambacho umekiweka, wachezaji wengi wamesema wamecheza timu ya under 20. Huoni hiki kinaweza kikawafanya Botswana waamini ya kwamba wachezaji wako wana umri mkubwa zaidi ambao hawapati mashindano?
Kila mtu na mipango yake kwenye mpira. Kwa hiyo sisi tumewekeza hivyo muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wetu wamekomaa kutokana na kucheza kwa muda mrefu, kufanya maandalizi kwa muda mrefu, kama ambavyo mnaona mara nyingi kwamba timu za taifa za wanawake zinakaa kambini muda mrefu sana kulikoni timu nyingine zote, na lengo lake ni kuwajenga wachezaji katika ushindani halisia ambao watakumbana nao huko mbele. Kwa hiyo tumewazidi issue ya wanaozungumza wao, wanafikiria wao, lakini kwetu sisi haiko hivyo. Tunaamini kwamba tumecheza vizuri na tumeshinda kwa sababu tumecheza vizuri.
Lakini katika safari bado tunao safari ndefu, tutaenda kucheza mechi ya marudiano na inawezekana ukacheza kati ya mshindi wa timu ya Burundi. Pengine kwako unaona kuna ugumu gani huko mbele ili kufika hatua ambayo itakuwa inafanya Tanzania iende kule India?
Sio rahisi mashindano haya, kila mechi ina mkazo wake na ugumu wake. Kwa hiyo matarajio tuliokuwa nao ni kwamba mechi inayofuata itakuwa ngumu zaidi ya mechi hii. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, tuone tutafanyaje. Kwa bahati nzuri au niseme timu hii tumeshawahi kuifunga magoli mengi tu katika mashindano ya COSAFA. Kwa hiyo sio ajabu sisi kuwafunga magoli haya, na hatukushangaa sana kwa sababu kwenye kategori za chini uwezo wetu si mkubwa zaidi ya wao. Kwa hiyo next opponent mara zote atakuwa ni mgumu kwa sababu naye atakuwa ameshinda, lakini pia atakuwa anafahamu bora Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza tunaenda kuangalia mechi ya marejeano ambayo itafanyika kule kwao, hatujui itakuwa namna gani, and then cha pili tuje tuhakikishe kwamba tunacheza mechi inayofuatia kupata matokeo na kwenda katika hatua ya mwisho ya finals.
Kocha, mchezo uliocheza nimeona umetumia sana pass za chini kuliko kupiga mipira mbele. Tulimwona kipa alikuwa si kipa mzuri, pengine uliwajua Botswana ndio maana wakatumia huo mfumo.
Kuwajua mia kwa mia haikuwa hivyo, lakini tumejaribu kujenga timu yetu iwe na uwezo mkubwa wa kucheza badala ya kutumia mipira mingi ya kupiga mbele. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu kwamba maelekezo mengi yamefuatwa. Pamoja na hilo pia miongoni mwa makipa wa kike ambao wana uwezo wa kudaka mmoja wapo ni huyu. Ana uwezo mzuri kidogo kwa magolikipa wa timu za kike wana shida kwenye kudaka. Lakini yote kwa yote niseme kwamba vijana wamefuata maelekezo vizuri, tumejitahidi kufuata maelekezo na naamini kabisa kwamba mechi hii itawajenga kujiamini kwa ajili ya mechi zijazo.
Mazingira ya uwanja pamoja na washabiki yanasaidia vipi katika ushindi wenu?
Yamesaidia sana. Tumekaa Zanzibar kwa muda mrefu, tumefanya mazoezi muda mrefu kwenye uwanja na tumepata sapoti kubwa sana. Haijawahi kutokea kwenye mpira wa miguu wanawake, especially timu za vijana, kupewa support kama ambavyo tumeipata leo.
Kauli gani sasa kuendeleza ushirikiano kama huu ambao kwa
TFF imeamua michezo yote ya wanawake itafanyika uwanja huu. Kwa tafsiri yake ni kwamba timu itakwenda kucheza mechi ya marejeano tarehe 20. Endapo tutafuzu, maana yake mechi inayofuata katika uwanja huu tena mpaka mashindano yatakapoishiria kwamba timu yetu imefika sehemu ya mwisho.
Mwalimu,